Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa, Sara pamoja na Harmonize.
Sala wa Harmonize, mzungu wetu.
Sara wa Harmonize bwana, mzungu wetu huyu. E bwana,
Hivi atakuwa yuko Tanzania lakini atakuwa kwa sababu nimeangalia picha moja hivi kaposti jana, kama vile mazingira anasema hii sio Tanzania kabisa hii.
ha?
Atakuwa yuko nje.
Okay, labda itakuwa kwao kule.
Atakuwa kule kwao wenda mpaka sasa hivi kwa sababu Harmonize mwenyewe alisema kwamba alikuwa anapenda sana kwenda nyumbani kwao Italy, alafu akienda anakaa muda mrefu, alafu ananiacha mimi niko huku peke yangu nini, tunakuwa alikuwa hapendi hicho kitu hicho Harmonize.
Okay. Okay.
Kwa sasa anakuwa anaenda kwao anakaa muda fulani hata mwezi mzima au miezi miwili, alafu tena anarudi tena.
Okay.
Akirudi tena hachukui round kwamba atakaa labda hata miezi mingapi, anaweza kata hata wiki moja, sema sasa narudi tena kuna shukrani kuja kucheck mara moja, anaondoka tena.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Harmonize kidogo ndo kilikuwa kinamkera, sema da, sema penzi gani haya?
Ilikuwa kinamuudhi.
Ile ile kwa Diamond na Zari kwamba Zari anaenda South Africa anakaa miezi miwili.
Ah.
Kwa Diamond akamwambia mimi ni mwanaume lijali bana, nahitaji kuwa na, kuna kipindi nahitaji, nimechoka sana show nini, labda nimeamua kupumzika au mwezi huu nipumzike, nitakuwa nije kuwa na mke wangu, alafu mwanamke naye anakuwa yuko mbali.
Nihitaji kuwa na mke wangu anibembeleze.
Sasa kwa nini nisicheat? Akasema sasa hapa nahitaji kuwa na mwanamke nani sasa ambaye anaweza kupatikana yuko available mazingira haya.
Okay.
Cheki, ngoja mcheki kwanza mama D Dylan.
Okay.
Mapema sana. Kwa ndo hivyo.
Sasa baada ya Harmonize kuwa ameongea kwamba sasa hivi bwana anaomba ushauri kwa wananchi, anaomba ushauri kwa mashabiki zake kwamba arudi kwa nani? Arudi kwa Sara, arudi kwa WOLPER au waanzishe upya mahusiano mapya.
Mahusiano mapya.
So kila mmoja hapa anaona anakuwa anazungumzia wake, wengine wanasema arudi kwa Sara, wengine wanasema uchagani kumenoga, wengine wanasema sijui anzisha mahusiano mapya, sijui ni nini. Kwa kila mmoja anaongea lake, au sio?
Kweli.
Karima Story hapa ameweza kumchukua, amemposti Sara, picha ya Sara hapo, na akaja akaandika kwamba wangapi wanatamani Harmonize amrudie Sara. Sasa hivi naona Sara ananoga, turudi kwa mzungu wetu jamani.
Sala kwa mtamu.
Sara kawa mtamu. Huyu hapa akasema kwamba huyo ndo mke halali bwana wa Konde, hamna maneno. Anasema Konde Gang wote tunamuomba kwamba tunamuombea wifi yetu msamaha, yani wote kwamba tulimsaliti, tutaanzia wapi sasa? Haki atusamehe tu kwa kweli.
Unajua watu walikuwa wanaenda kumchamba kipindi kile, alafu sasa hivi nakuwa naona wengi sana tusamee bana, tusamee Sara, unajua vitu kama
Yeah. Ndio maana wanasema kwamba huyu hapa anasema kwamba yani wote tulimsari.
walimsaiti wakaanza kumchamba si nini, wanatetea cha kwao, si mzungu gani, mara pua moja, mara nini. Watu walikuwa wanasema jamani, mbona mdada watu wamekosea nini? Kwa kuachana na mtu siku hizi ni dhambi, mpaka inakuwa ni kosa la kwanza kumshambulia hivyo mtandaoni.
Huyu hapa anasema kwamba kwani si mlisema ni mwanaume kajibadilisha kuwa mwanamke, sasa hivi imekuwaje bwana? Anasema kwamba amekuwa mwanamke tena jamani, au inakuwaje?
Wakati mlimkataa.
Watu walikuwa wanasema go amefanya surgery sijui ni nini. Huyu hapa akaja akasema hapo sasa hata mimi nawashangaa.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba kwamba na kashawapeleka mahakamani kudai taraka. Sasa sijui inakuwaje hapo jamani.
Watu watasameana. Lakini endapo sasa, kwa sababu yule ni mwanamke ambaye ni mzuri pia na ana sifa zake, kwamba ana pesa, watu wengi wanaomuona, kuna watu wengi ambao wanamuona.
Kesi itafutwa.
Kwa hiyo kuna watu ambao walitumia nafasi baada ya Harmonize kujikataa, wenyewe wakawa wameingia. Kama atakuwa hana mahusiano, huenda akarudi kwa jeshi. Lakini kama atakuwa na mahusiano, ndio jeshi kwa heri, tafuta mahusiano mapya.
Wasafi inakuwaje tena sasa?
Kuhusu
Wasafi walimkaribisha sana Sara.
wasajua wenyewe wale timu Wasafi wanakuwa yani wanacho Harmonize anachoonekana amekifanya kibaya, wenyewe wanakichukua.
Wanakurupukaga kumuumiza Harmonize.
Kwa mfano kamwacha Sara, wenyewe wakajionekana wakina Juma Lokole wakawa wanamposti, kina B Level mtaalam, wameachana, wametoka kule kwa Sara, amekuja amekuwa na Kajala, Kajala wameachana tena, si Kajala yuko Usafini wakina Juma Lokole wa nani. Kwa wenyewe wanakuwa ndio wanafanya hivyo kwa makusudi ili mwamba ajisikie vibaya.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu ndo Mrs Konde tunayemjua sisi, kwa sababu kwamba na mdomo wake kama wa Diamond. Huyu mwingine anasema kwamba amrudie tu mzungu, aachane na Watanzania. Mara kwanza watu walikuwa wanasema kwamba mapenzi ya kizungu mimi nimekuwa nao, nimekuwa na mzungu mimi, sijui nimeishi naye miaka mingapi.
Ende kwa mzungu. Ovyo. Kaje kuwa romantic.
Sio romantic kabisa. Yale mapenzi ya kwenye video waga ni ya kwenye video tu, lakini sisi tunaonaga kwenye Nali hao wazungu kwenye video bwana kwaga romantic sana.
Lakini mzungu. Wako vizuri sana. Unasema da, sema maisha ya kizungu raha sana. Kumbe watu wakwambia tumeishi, mimi nimekaa na nilikuwa na mahusiano na mzungu, hakuna kitu chochote. Mwafrika ni Mwafrika tu, kwenda cha nyumba.
Sasa mbona sasa hivi Harmonize anataka kurudi kwa mzungu?
Atafuta mwanamke mwingine, achane na mzungu, achane naye tu. Kama anataka kweli asizalilishwe. Mimi najua wanawake. Sara na marafiki zake. Sara ana marafiki ambao ni wabongo pia. Na labda nikawa tuna wazungu, labda wazungu wenyewe wana roho zile za kulipiza. Unaona? Lakini kuna wabongo ambao rafiki zake na Sara watamwambia fanya hiki na hiki na hiki, tumkomeshe.
Yaani uliachwa.
Mkubalie afu tuje tumzalilishe. Mkubalie tuje tufanye hiki na hiki na hiki. Yaani shogangu usituangushe. Harmonize anakuja anaingia hapo mwisho atazalilishwa, hata mchana kweupe anafukuzwa toka kwangu afu wanamchukua video. Harmonize anarushiwa hata mabegi. Atakuwa ni hatari.
Hamna, inategemea alikuwa anampenda vipi.
Wakati mwingine upendo unafikia point una fade up, unaisha kabisa, mtu anakata tamaa. Kwa hiyo maana yake sio kasema kwamba alikuwa anampenda. Alafu
Lakini huenda Sara hajakata tamaa.
hatujui.
Ya, usiseme tu kwamba atazalilishwa.
Basi ndio yote inaweza katokea.
Usijisemee kwamba atazalilishwa.
Anaweza ikatokea.
Atazalilishwa mtu mke wake wa ndoa bwana.
Inaweza kutokea. Kwani mke wa ndoa ndugu yangu anaweza akakutibua?
Hamna.
Okay. Wewe hujawahi kuona matukio kumbe.
Hamna.
Sikiza matukio asubuhi. Fuatia vyombo vya habari matukio asubuhi saa 12:30. Utakuwa unajua familia moja atelekezwa, hizo ndio ungekuwa unajua kumbe kuna hizi. Fuatia matukio ya dunia. Ni hatari.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani turudi, kwa sasa kwamba yap, turudi huko na tuachane na haya madanga wa taifa jamani. Kwa sasa kwamba Sara yupi tena jamani, tulikubaliana ni single, ni kuwa single. Kwa sasa kwamba usikubali Sara mbele kwa mbele. Lijaro zito, kwamba lijaro ni zito. Sara weka big no.
Hapana.
Kwa hiyo hapa anamshauri kwamba asikubali kwa sababu anaweza akaletewa zito zaidi.
Washauri asikubali. Ya zaidi ya hilo ambao alikutana nalo. Kwa sababu kama mtu aliamua kukuacha basi moyo wake haujalizia kuwa na wewe. Kwa hiyo hata kama akirudi kwako ni kwa sababu tu, kwa sababu fulani anaamua kurudi kwa mara ya pili, lakini hamaanishi kutoka moyoni kwamba anakuhitaji. Kwa hiyo lazima uwe makini mwenyewe, ujichunguze mara mbili mbili, usikurupuke.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba ndege haina reverse bwana. Imepita imepita hiyo.
Hawezi karudi. Kwa Harmonize atembee tu kama ndege, hajawahi kurudi kwamba acha nigeuze kwanza nirudi kinyume nyume.
Kwamba Harmonize achape mwendo.
Kwa hiyo sasa kama ameshaamua kumwacha, atafute tu mwingine.
Yeah.
Kama mahusiano mapya, achana na watu wengine wakina Jackie wa nani wako kwenye mahusiano yao bana, wamwache.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.